Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni july 15, 2023, siku ya Jumamosi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari ukurasa wa 5 inayosema Kikwete afichua hujuma kwenye dawa za ARV. Kikwete afichua hujuma kwenye dawa za ARV. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Nipashe. Lakini leo kwenye ripoti maalum, biashara ya mkaa ilivyogeuka vita ya paka na panya. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe. Lakini sakata la bandari bado linaendelea, Samia atema cheche, ashangaa kukithiri marumbano kila uchao, Mbarawa ukweli ni huu. Hiyo ni habari ukurasa wa 2 mpaka ukurasa wa 8. Lakini wakili Nshala asalimu amri kukutana uso kwa uso na DCI. Wakili Nshala asalimu amri kukutana uso kwa uso na DCI. Mbowe asema ni ajenda ya mikutano Chadema kila kona. Huyo ni Mbowe asema ajenda ya mikutano Chadema kila kona. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana na gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Upendo, na lenyewe kwenye habari zopewa kipaumbele linaandika darasa wachungaji wainjilisti kusoma lugha za alama alaja, kitabu nyimbo nacho kuwa rafiki kwa viziwi. Lakini hofu ya Simba yapungua Iringa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Upendo. Na kwenye gazeti la Kiongozi linaandika ni mapenzi ya Mungu nimepokea kardinali mteule Rugambwa. Afrika sio salama kwa wala rushwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Kiongozi. Lakini bado tunaangazia gazeti lako la Zanzibar Leo, na lenyewe kwenye habari zilizopewa kipaumbele linaandika Dr. Samia wa Tanzania tuchangamkie fursa. Dr. Samia asema wa Tanzania tuchangamkie fursa. Lakini Dr. Mwinyi apata mwarobaini ujenzi wa miradi Zanzibar. Huyu ni rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi apata mwarobaini ujenzi wa miradi Zanzibar. Lakini watendaji kasimamieni miradi kwa umakini. Huyo ni mhandisi Zena asema watendaji kasimamieni miradi kwa umakini. Lakini mtoto kumradhi, moto wateketeza kiwanda cha mbao Amani. Moto wateketeza kiwanda cha mbao Amani. Hilo ni gazeti lako la Zanzibar Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Mwananchi na lenyewe kwa asubuhi ya leo kwenye habari zilizopewa kipaumbele linaandika msimamo. Hiyo ni habari sakata la bandari inaandika msimamo. Rais Samia atoa kauli kuhusu makubaliano ya uwekezaji na Dubai. Hamza Johari afafanua vifungu vyenye shaka wazawa kuhusishwa. Lakini Chadema yatoa maazimio yaja na operesheni katiba mpya okoa bandari zetu. Mjadala uliopo ni afya, ila ibara ya 18 isitumike vibaya. Huyo ni Dr. Ndumbaro. Lakini kuna habari inayosema wadau wataja siri ya ufaulu kidato cha sita. Wadau wataja siri ya ufaulu kidato cha sita. Dar es Salaam, wadau wa elimu wamebainisha siri ya kuongezeka kwa ufaulu wa wanafunzi wa kidato cha sita katika matokeo ya mwaka huu, wakitaja uboreshaji. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwananchi, inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti lako la Mwananchi. Lakini Rais Samia ampa rungu Profesa Kitila. Rais Samia ampa rungu Profesa Kitila. Lakini mawaziri pamoja na viongozi mbalimbali wa kila kiapo cha maadili ya utumishi ya umma Ikulu Dar es Salaam. Hiyo ni kiapo cha maadili ya utumishi wa umma, viongozi na watumishi mbalimbali Ikulu. Lakini kuna habari inayosema kizungumkuti meya kudaiwa kuchezea kichapo. Kizungumkuti meya kudaiwa kuchezea kichapo. Huko ni Moshi. Nini kilitokea ndani ya kamati ya mipango ya mji halmashauri ya manispaa ya Moshi? Hili ndiyo swali linalosumbua wengi baada ya meya Zuberi Kidume kudai hakuna diwani aliyempiga. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Lakini ujenzi usiofuata mpango hospitali za rufaa majanga. Ujenzi usiofuata mpango hospitali za rufaa majanga. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Sakata la mchungaji kuzuia kuhubiri waumini wang'aka. Sakata la mchungaji kuzuia kuhubiri waumini wang'aka Arusha. Halmashauri ya jiji la Arusha jana lilifuta mkutano wa Injili ambapo mhubiri Ezekiel Odero wa kanisa la New Church ya Kenya alitarajiwa kuhubiri. Odero anatajwa kuwa wafuasi wa mhubiri Paulo Mackenzie. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo na burudani linaanza na habari inayosema mwaga maji imeenda. Mwaga maji imeenda. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini huko Simba, ugali moto mboga moto. Luisi ni rasmi aomba siku 6 Uturuki. Chama aitwa mezani, Sako aomba kusepa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Chama aitwa mezani na Sako aomba kusepa. Yanga haitoboi kwa Fiston Mayele. Hiyo ni habari inayosema Yanga haitoboi kwa Fiston Mayele. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini kuna habari inayosema Maxi Nzengeli akiwa na uzi mpya wa Yanga. Huyo ni mchezaji mpya wa Yanga Maxi Nzengeli akiwa na uzi mpya wa Yanga alipotambulishwa. Lakini alikuwa anawindwa na Simba atambulishwa usiku. Huyo ni Juma Alia, alikuwa anawindwa na Simba atambulishwa usiku. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini kuna habari inayosema picha za Bruno na Rice za zua utata. Picha za Bruno na Rice za zua utata. Kocha Azam FC ashtukia jambo. Kuna habari inayosema kocha wa Azam FC ashtukia jambo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo na burudani. Lakini kwenye gazeti la michezo la Wananchi linaanza na habari inayosema kiungo Yanga unatoa panga unaweka jambia. Kazi imeanza. Huyu jezi namba 6 ataliza wengi. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Wananchi. Lakini chuma hiki hapa, huyo ni Maxi Nzengeli. Hilo ni gazeti la Wananchi kwa habari kwa kina kwenye kurasa za ndani. Na kuachana gazeti la Wananchi, gazeti la Mwananchi ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikivu mwema na kwaherini ya asubuhi njema.